Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Unafanya nini hapa?
Rose. Mom
Madam to you.
anajua nataka kumiliki hii beauty parlor.
Na nani anafaa kuinherit mali yake? Kama umesahau ile sehemu ulikuwa unaigiza, mwenyewe amerudi. Pole. In fact, take your trash and get out.
Sawa. Take my things and then.
Madam. What could be in that envelope?
And how may I help you?
Sisi ni wafanyikazi hapa. I'm the new assistant manager and she's the beautician.
Hizo nafasi zina wenyewe.
Excuse. Move. Ni mimi nimeambiwa kuje. You and your workers, you're no longer welcome here.
You can't fire people just like that.
Ah, don't forget, take out the trash on your way out.
Kuna contracts.
Sahau mambo ya contracts. I'm the boss now. You too. Endeni mwanze kazi. Wewe na wafanyikazi wako, get out.
Rose, fuata sheria kamili.
Says who?
Alisha! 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 Zile documents za auntie ziko wapi?
Yuko wapi?
Ako nje ananingoja. Ziko wapi?
Twende.
Hey! The trash. Diana.
Sasa unasikia yule nyangarika akikataa kulipa hiyo pesa, namkanyaga shingo, niambie kabisa.
Hello.
Ehe, tuwasaidiaje wamama?
Nimekujia zile documents Diana aliacha huku.
Eh? Diana ni nani?
We, mpe check twende.
Si mimi.
Angalieni. Ingekuwa vyema muondoke.
Nitakuletea hiyo check. Usimpe Diana hizo documents.
Sina time ya kucheza hizi mchezo za kitoto. Endeni mchukue hizo vitu kwa hiyo Diana wenyu. Tokeni kwa ofisi yangu.
Ni nini sasa? Eh? Unafikiria hii ni mchezo?
Nilikuwa na hizo vitu.
So it just flew off.
Nilikuwa nayo, ni mtu amechukua akampa Diana.
Diana amekuwa of so much help kwetu zaidi yako wewe. Sijui Alex atatambua.
Angalieni. Ondokeni kwa ofisi yangu. Toka.
Usimpe Diana.
Enda.
Ah, wewe twende.
Hello. Adui wetu ametolewa pumzi.
Alafu
Wewe nipatie tu 10 million.
Hasn't he hurt you deep enough? Why do you still hold on to this?
Mom, cheki imeibwa.
You must be joking, right?
Nimejua vile nimetoka huko.
Mbona hukuiweka kwa safe? Hiyo mtu akipata sasa is as good as cash.
Vile nilikuwa kwa salon nilikuwa nimeweka kwa room. Na Rose alikuwa huko.
Sasa unataka kusema Rose ndiye ameichukua?
That's a possibility.
No. Najua amevuruga harusi yako, lakini hapa pa kuiba? Hapana, Rose si mwizi. I've been thinking. Mwachie Adams Beauty Parlor. Mimi nitakutafutia nafasi huko.
Sawa.
This was my gift from Chris. Alinipatia when he knew nilikuwa na mimba ya Amini. Good, huh? Nice one.
Yeah.
Anyway, water under the bridge. Have a seat, have a seat. Hello.
Tony.
Morning.
Tony narudi saa ngapi?
Ako na kazi nyingi leo, atachelewa. Umekunywa dawa zako?
Kwani unanichunga kama mfungwa?
Rose. Na wasiwasi tu.
Ndazikunywa baadaye.
Sawa. Alafu ulipokutana na Alisha huko ofisini, uliona handbag yake?
Hiyo inaruhusu vipi?
Kuna kitu kimepotea, nilikuwa nauliza tu.
Are you accusing me of theft?
Sijasema hivyo.
Yeye ndo alikwambia hiyo upuzi?
Hapana. And remember, you're talking to your mom, okay?
Si basi you make Alisha your daughter. Oh wait, you did.
Rose, kunywa dawa zako.
How many times did I tell you I'm not sick? Wewe na Tony ndo mnafaa kuchukua hizo dawa. Mnazihitaji. Alisha, you're due.
Mbona unalala kwa coach na una chumba chako?
Mimi silali kitanda moja na mtu.
Kama sio yeye, haunge divorce Alisha. Na hatungekuwa hapa sasa.
Mama, acha kuninaga.
Kila nikifikiria nyumba yangu ninashindwa kulala. Nakosa usingizi. Ongea na Alisha. Jua ana mpango gani. Sawa?
Nilidhani umepata amani lakini bado.
Nataka uje unisaidie kufanya kazi Lil Rose. Hii kuosha magari itakupatia pesa unazohitaji.
Sioshi magari tu, naosha pia conscience.
Oh wow.
Na wewe Lil Rose ulipataje?
Akili mtu wangu. Hujasikia huo msemo? Nikitaka jambo langu lazima litimie.
Pauline, umekuja kumwona Jonte?
Nataka kumpikia.
Ipete
Nilipewa na uncle, alisema ilikuwa ya mamangu. Unaipenda?
This was my gift from Chris. Alinipatia when he knew nilikuwa na mimba ya Amini. Good, huh? Nice one.
Inaweza kuwa ni kama ile. Yeah. Let me call you back.
Unamjuaje Mini? Michelle alikupatia hizo habari?
Michelle bado hajaheal kutokana na kifo cha Mini.
Mini alikufa na fever, huu ndio ukweli.
Ndiyo, alikuwa na fever, lakini hakufa. Aliathirika ubongo tu. Ulipohama ukambadilisha jina ukamwita Pauline.
That's nonsense.
Mwambie tu ukweli. Mwambie mtoto wake yuko hai.
You know what? You're delusional. Kwanza, mwambie ndugu yako awachane na Pauline. Hata muoa. Pauline hajakomaa kutafuta mume.
Hi Rose.
Hebu kuja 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 uangalie hii villa.
Nini? Ooh, I love this. Unataka kununua yako ukae na Tony?
Hapana. Tony hapendi hizi. He likes something small and cozy. I was thinking hii inaweza kuwa ya wazazi wa Alisha. Atakuwa amechukua pesa ya mam ndo anunulie nyumba.
Amazing. I love that idea. Wow. Yes.
Aha. Mnashirikiana?
No. Just a business meeting.
A business meeting. Nimeuliza bank inichunguzie ni nani ataenda kudeposit your check.
She's just bluffing. You know, I think it was a bad idea for us to meet Abba. She's not gonna let us breathe.
Lakini akijua ni nani ndo alideposit hiyo check, she'll be very
I'm telling you, wow. The look on her face.
Kiusumu. Kiusumu.
Nimekuuliza unafuatilia nini huku?
Nataka huyo boss wako anilipe. Huyo msichana wako alipofusha msichana wangu. My only daughter. Nataka kujua atanilipa pesa ngapi.
Aliyemvamia ni mwingine. Chunguza alafu mfuatie.
Unafikiria wewe ni nani? Unaringa. Na hii kazi yako ya askari gongo.
Askari gongo?
Usisahau hii building ilikuwa yetu. I can come here anytime I want.
Wewe unaishi ya jana.
Na wewe unaishi leo?
Mimi ni askari gongo na ninapenda kazi yangu.
Kwa sababu hiyo tu ndio kazi unaweza kufanya.
Na usipotoka utasalimia gongo.
Gonga. Nigonge.
Nataka tuongee.
I'm busy.
Listen here. Ya history. Usimuingize Mini katika mazungumzo yetu.
Listen. If there is anything ya upuzi nishaifanya in my life, it is accepting a proposal kuwa mke wako na kukuzalia mtoto.
Mbona ulimwambia Alisha basi? Michelle. Michelle.
Chris. Huyo Mini ni nani?
Twende nyumbani tukaongee.
Kama Michelle hana ubaya na familia yetu, mbona anamsaidia Alisha kutumaliza?
Twende nyumbani tukaongee.
Oh, so you decided to follow me? You don't have anything better to do?
Kuna nini baina yako wewe na mume wangu? Mumeamua kuwa na afya na mmeshindwa kujificha. Na huyo Mini ni nani?
Mume wako hajakwambia?
Singekuuliza.
Mini alikuwa mtoto wangu. Mimi na Chris when we were engaged.
Uongo!
Kama inakuridhisha, hiyo pia ni sawa.
Yaani umetuibia kila kitu na sasa unataka niamini mlikuwa na mtoto haramu?
Hakuna mtoto haramu.
Yaani Chris amenidanganya hii miaka yote.
I don't see how that is any of my business. I mean, nenda kazungumza na mume wako, Baba Mini. For now, I have some work to do. Ondoka. Nina mtu hapa nataka mtu ofisini.
Michelle, unataka kuniibia mume wangu pia?
Madam, please.
Wachana na mimi wewe.
Toka.
Please do so before we use the necessary force.
Hukusema ulikuwa engaged.
Unaongelea nini?
Mini ni nani? Michelle ameniambia kila kitu.
Haya ni mazungumzo yenu. Mimi naingilia wapi?
Kuporomoka kwa kampuni zetu hakuhusiani na Alex. She planned everything. Chris, unafikiria nini wewe?
Agnes, punguza sauti.
Kwani kuna siri? Umekuwa ukimlaumu my son hili na lile, na kumbe wewe ni mhanyaji kama yeye tu. Chris, how could you do this to me? Talk to me. Who is Mini? Mini ni nani? Talk to me, Chris.
Mom. Mom. What's going on? Who's Minnie?
Kama utaniambia basi mwambie mtoto wako. Mjibu mtoto wako, who's Mini? Si unijibu.
Ulikuwa na huyo mwanamke tena?
Ah, okay. So unafaa kuripoti kwako sasa?
Usinifanye nichukie Alisha zaidi.
Umchukie kwa nini sasa? Ha? Kama wataka kuchukia zaidi anza na mimi basi.
If she was really keen on having what I have, angezaliwa kwa familia kama yetu yenye iko na pesa.
Ah, okay. Kwa hivyo sasa wewe kuzaliwa kwenye familia yenye ina pesa ndo baraka.
Ni laana.
Kwa hivyo haujaanza kunichukia hivi majuzi, sio? Maanake mimi yatima, kwa hivyo sifai kuwa huku.
Huu ni huo mwanamke alifool kila mtu. Alijaribu kutengeneza pesa akitumia jina yangu.
Ndio maana ukaiba check.
Alikwambia hivyo?
Sikiza Rosie. Nachukia sana kuona unajishusha hadhi hivyo. Wewe na Alisha ni watu wawili muhimu sana katika maisha yangu. And please do not let me down. Thank you. Oh.
Huyu Mini ni nani?
Wewe wafanya nini huko kwa giza hivyo?
Nimekuuliza swali. Huyu Mini ni nani?
Babako na Michelle used to be a thing back in their days. Na walipata mtoto wa kike.
Hiyo umetoa wapi? Gossip blogs.
What is Mini alikufa akiwa mdogo kwa sababu ya uzembe wa babako.
Sawa. Was this before or after me?
I have no idea. Anyway, you go check on your dad. Mimi nitamwangalia mama. Sawa?
Baba yangu akipata hizi habari atafufuka, chape makofi kisha rudi kaburini.
Mama, nimekuletea chai. Kunywa angalau.
What do you think?
Maneno yalitokea kitambo. Mwelewe baba na umsamehe.
Kwa kuwa na mtoto na akatai kuniambia ukweli mapema.
These things happened long before you guys even met.
Lakini kwa nini anifiche?
Haingesaidia mama. Huyu mtoto tayari alishakufa.
Sio rahisi hivyo unavyofikiria. It's like a bullet from the blues piercing my heart. It's unforgivable. Siwezi msamehea.
No, mama. Ana mpango mzuri. Tumsaidie. Haya, shika chai unywe. Angalau weke tumbo joto. Kunywa taka kidogo, utakaa njaa hivyo. Kidogo tu please. It's okay.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi,
StarTimes. Enjoy digital life.